Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani,
Na Stefano akijaa neema na uwezo
na Stefano akijaa neema na uwezo
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
alikuwa akifanya maajabu na ishara kubwa katika watu.
Lakini baadhi ya watu wa sinagogi lililoitwa sinagogi la Mahuri na la Wakirene na la Waiskandia na la wale wa Kilikia na Asia wakaondoka na kujadiliana na Stefano.
Ndio, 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 ndio,
Lakini hawakuweza kushindana na hiyo hekima na huyo Roho aliyesema naye.
ndio, ndio.
Hata wakashawishi watu waliosema, tumemsikia mtu huyu akinena maneno ya kumtukana Musa na Mungu.
Wakashawishi watu waliosema. Hebu ishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Katika maneno uliyosoma wewe kwa masikio yako, kwa macho yako, umeona kuna eneo Stefano kamtukana Musa? Umeona kuna eneo Stefano kamtukana Mungu hapo? Yaani Stefano yeye akaponya watu, akasaidia watu, makuhani kadha wa kadha wakaamini kwamba kwa kweli tulichokuwa tumeshika hakikuwa sawa sawa, hebu tushike hiki. Lakini panatokea watu wanasema amemtukana Mungu na Musa, hebu mkamateni. Unajua wakati mwingine maneno makali, unisikie sawa sawa, sio maneno mabaya. Maneno makali huja baada ya kutumia maneno mepesi laini, nayo umeyatafsiri vibaya. Nikusaidieje? Narudia tena, sio maneno mabaya, maneno makali huja baada ya kutumia maneno ya upole, nayo umeyatafsiri vibaya. Nikusaidieje? Mwisho wa siku nitatumia maneno unayoyastahili. Nitakuita mbwa kwa sababu na akili za mbwa. Nitakuita mbweha kwa sababu na akili za mbweha. Kwa hiyo wakati mwingine ukiona mtu anatumia maneno makali, ni vema unajua kwamba maneno ya upole yameshindwa kutengeneza picha iliyolengwa. Ukali hufuatwa baada ya upole. Ukipitia unajua kuna neno alizungumza. Stefano kazungumza nini hapo? Kafanya nini hapo kitu kibaya? Yesu asifiwe. Hakuna kitu kibaya hicho. Wivu. Na moja ya kitu ambacho kinapelekea tukutwe na mabaya, waovu hukalia nafasi walizokalia kwa uovu, na wanajua hawastahili kukaa kwenye nafasi zile kwa sababu ya maovu walionayo. Kwa hiyo anapotokea mtu ambaye ni kama anaamua vema kwa haki, mafanikio, ustawi unakuja bila kudhuru au kumwonea mtu. Hofu yao inakuwa huyu atakuja kuchukua nafasi tulionayo. Peke yake ni hicho. Yaani hicho. Mwanadamu ana asili ya Mungu, haatishi na unachoita elimu. Ndio maana unaona mimi wanahangaika na mimi. Nasema niye katiba sinayo. Hawezi mtu kuwa rais. Sasa hivi nasema hadi mbunge. Huwezi ukawa mbunge mpaka uwe na degree. Wewe hofu ya Mbarikiwa anaweza kuwa rais inatoka wapi?
Wala saba.
Huyu ni la saba, afadhali la saba anayesema kwa ajili ya kuja kutaka kuwa rais, ngoja nianze QT. Pumbavu. Nianze kusoma upumbavu mimi. Nani aliyesoma QT hapa ana akili kunizidi? Labda Amoni, headmaster wa QT, gia ya kumuolea Majasho wakati anavuta mibango. Nani una degree hapo una akili? Kusoma elimu ya Afrika ni kutokwa na akili.
Njia ya mateso unayoteswa toka asubuhi mpaka jioni na kukabidhiwa mavi kichwani. Mwanadamu anazaliwa akiwa Mungu kamili. Kama kuna kitu kinachoitwa elimu, elimu kingekuwa ni kitu kinachokufundisha kutenda mema. Hiyo ndio elimu inayosema kwenye Biblia, usimwache elimu aende zake. Elimu, tafsiri ya neno elimu kote uendako kwa watu sahihi wenye akili sahihi, elimu ni kujua unavyoweza kufanikisha mambo bila mtaji au pakiwa na mtaji, bila kumuumiza mwingine. Hiyo ndo elimu. Hiki sisi tunachoita elimu ya form 4, form 6 ni ukatili na umavi. Na ndio